Ahlan wasahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu tena katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Nao mpenzi mtazamaji, leo tena ni furaha na bashasha kuweza kuwa na mgeni wetu, si mwingine ni Sister Farida ambaye anatuelezea zaidi kuhusiana na domestic violence ambayo ni dhulma za kijinsia. Na leo mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangazia swala zima la domestic violence kwa upande wa watoto. Watoto nao wanapitia madhila majumbani na kuna mengi ambao wanapitia, na kuna wengine hawawezi pia toa voices zao na kusema kwamba kuna kitu fulani naweza kupitia. Naam, tukirudi kwake ataweza kutuelezea zaidi kuhusiana na hilo. Tukirudi kwako, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Natumai mzima buheri wa afya siku ya leo. Natumai kila kitu kiko sawa. Karibu tena katika studio zetu za Mahditv, Sister Farida. Na leo katika mada yetu ya leo tulikuwa tunaenda kuangazia swala zima la watoto, children involvement in domestic violence, ambao watoto ambao pia wanapata zile dhulma au wanapitia zile dhulma za kijinsia.
Asante.
Bismillah. Naam.
Asante sana kwa kunialika na kwa episode ya leo.
Naam.
Watoto lazima wazingatiwe.
Naam.
Mtoto dunia yake huwa ni nyumbani, baba, mama. Kama hayupo mzazi mmoja, basi ambaye ni caregiver, primary caregiver anayemlea.
Naam. Guardian. Naam.
So saa ingine utapata ni bibi, mamake mama ama mamake so shangazi anayemlea.
Nyanya yake ama mashangazi. Naam. Naam. Ndio.
So mlezi, primary caregiver yoyote yule mwenye kumlea mtoto anamjua yule ndo dunia yake. Wewe vile unajua hapo unaishi Nairobi na uko Kenya na uko Afrika na hii ndo dunia yako.
Ndio. Ndio.
Kwa mtoto the entire universe ni nyumbani kwao, hii ndo dunia yake. So dunia inavyomchukulia, inavyomtreat, ndo yeye pia ataielewa na kuipokea na kuirudishia anavyoipokea.
Naam.
Lazima tuelewe nyumbani ndio dunia ya mtoto. Shule, madrasa, community ni extension ya dunia hiyo yule mtoto. Yaani kukitokea na matatizo yote ya kumdhulumu kwa space yoyote itamwathiri, hususan nyumbani, maanake analelewa nyumbani na asilimia kubwa maisha yake ni nyumbani. Kwa hiyo nyumbani kukiwa wazazi hawana utulivu, mtoto lazima atakuwa affected.
Ndio.
Hata ukisema tutatukanana, tutagombana, kama hatusikii ama ni mdogo, lazima atakuwa affected.
Naam.
Atakuwa affected kivipi? Itategemea ana umri gani, umeendelea kwa muda gani, kama bado ni changamoto ambayo katika familia ipo kwa miaka, hiyo zote inategemea athari itakuwa ni kiasi gani.
Naam kabisa. Shukran sana kwa maelezo yako ya kuhusiana na mtoto, saikolojia ya mtoto pia ama domestic violence inaweza kumwaffect vipi mtoto. Na tukiangalia hapa, how does exposure to domestic violence impact children both in the short term and long term? Ni athari gani ambayo inawekea watoto? Ni athari gani ambayo dhulma za kijinsia inaweka upande wa watoto?
Athari huendelea hadi akiwa an adult. Inatokea katika age ya kuwa mdogo, akiwa affected in that age. Sasa for example, najaribu kufikiria baadhi ya cases ambazo zitakuwa zinahusiana.
Naam.
Mfano upate age ni mchanga, like chini ya mwaka mmoja, bado ananyonya.
Ndio. Ndio.
Ikitokea for example baba anampiga mama for example, na mtoto ni mdogo haelewi, kana mwaka mmoja.
Ndio.
So akiwa ananyonyeshwa, mama huko anapigwa ama kuna venye anatukana ama anajibishana. Unajua hii vurugu mtoto anaisense, anavuta hiyo energy. So yeye atakuwa hatrust, hamwamini mfano huyo anayempiga baba. Kwa hiyo kwa sababu anakuja na ukali, haelewi ni uchungu, haelewi maumivu anayepigwa, lakini kuna venye ako affected, anaona kama vile huyu analia ama na sense emotion yake iko hayuko sawa. So atakaa mbali na yule mzazi anayepiga kwa sababu atamuogopa, atamwona ni mtu hatari, hatakuwa karibu naye.
Watoto chini ya mwaka mmoja, ulezi wao mbali na kuwapa chakula na afya bora ki rutuba, inaita nini, nutrition kwa chakula na ni hali yao ya kiakili.
Kupata rutuba.
So ukimweka kwa environment ambayo haina amani, haina utulivu, ni dangerous environment kwa mind ya that child, because kweli ni dangerous. Unaweza umpige na yeye pia. Kitambo unampiga wa mama na amemshika mtoto, kuna ataumia kwa hiyo impact, eh? Ama hata kama haumii, kuna venye anakuwa na wasiwasi nitaumia, anakuwa na hiyo uoga. So ana grow up akiwa na uoga. Utapata anakuwa very quiet. As an adult tunaongelea, impact yake inafika in adulthood, eh? Anakuwa mtu muoga mbele ya watu. Anaweza kuwa na pick behavior zingine ambazo hazieleweki as an adult. Utakuwa unamwona hapendi relationships, anakaa mbali, hayuko close na some people. Akiwa mwenyewe katika ndoa, ndio anampenda mke wake ama anapenda mume wake, lakini kama vile kusema tusizoeane, like nakupenda, unajua nakupenda, lakini sitaki kukuonesha any emotion. Hauwezi kuielewa kwa ile ndoa kwa sababu wewe hujui historia ya mtu aliyepitia. But utaona vitu ambavyo wewe umelelewa kivingine, una expect itakuwa kama wewe, lakini unapata mtu tofauti.
Ndiyo. Ndiyo.
Impact inategemea na age. So unaona yule alikuwa mwaka moja kwenda chini na inamuaffect akiwa an adult.
Naam.
So hata akiwa umri wa mwaka mmoja ama chini ya miaka 18, whichever age, kulingana na vile ata interpret kwenye akili yake ndio itamuaffect akiwa mkubwa. Hizo impact ukiongelea ni vitu kama ni utapata anakuwa na anxiety ziko juu. Mtoto kila wakati kama ni wa shule ana depression. Kama ni boys sometimes utapata wako very aggressive. Unasikia ni mtundu asikii walimu ana complaints. Subjects kila mwalimu ana complaints. Shule yenyewe principal anataka amfute, amfukuze. Anapigwa kila wakati, unapata anapigana na wengine, ana hasira, hajui ataitatua vipi. So anakuwa violent. Akitaka kukuwa na, hajui kujiexpress, unajua ni mdogo, eh? Children hawajui expression vizuri kwa sababu hawajafundishwa. Sometimes unapata ni muoga pia, hataki kwenda shule. Anaona nikienda shule nyumbani kutakuwa vipi? Vitu kama hivyo.
Na kuhusiana na ile swala la mama baina ya mtoto, mtoto wa umesema chini ya mwaka mmoja. Je, kule labda mzazi ama mama akinyonyesha mtoto na wewe labda ana huzuni, can the yani zile nini affections zinakuwa ama emotion, I mean emotions zinakuwa nazo huwa zina affect yule mtoto?
Inamuaffect, lazima inamuaffect. Lazima. Energy, sijui energy tutaidescribe vipi kulingana na affect. Yaani mfano katika chumba, mtu mmoja mkikuwa mmekaa labda kwenye ofisi, kama wewe uko ofisini for example, au uko kwenye live TV.
Naam.
Pale umekaa na desk na wenzako, wote mmenyamaza, mko kimya, watu wako busy. Aingie mmoja amechangamka, anacheka, mkiwe na sauti iko juu na ana furaha. Utajikuta hata unatabasamu. Oh, wewe una furaha gani? Lakini mwenyewe unatabasamu na yeye unamfurahia kumpokea, like, umekuja na energy positive and vibrant.
Ndiyo. Naam.
Kuna venye inakuaffect, na hapo ni salamu tu, mtu amekuja na furaha zake, lakini imekugusa.
Ndiyo.
Can you imagine mtoto na mama, iko direct connection. Ni maziwa, ni hiyo kukamatwa, kwa sababu na kwenye ukigusa mwili touch, ni hiyo energy, the environment vile iko.
Connection, naam.
Children wana sense, they are more sensors, ni kama wana antenna, eh? So inavuta vibrations za energy karibu yao. Ikiwa kuna matatizo, na nakwambia ikitokea wazazi wanagombana, ati wanasema mtoto uko chumbani kwengine, hapo wanagombania hapo, mtoto hatahisi, anahisi.
Ndiyo. Ndiyo. Mashallah, hivyo ni vizuri. Na kuhusiana na ile swala la domestic violence upande wa watoto, signs, yani ni signs zipi ni ishara zipi ambazo utajua kama mtoto kule nyumbani anapitia domestic violence?
Utapata now hizi ishara again zina depend na environment ilivyomlea yule mtoto na hiyo culture ya hiyo area iko vipi. But zile ambazo lazima ukuwe unashuku kama unazoziita red flags ama hizo ishara, japo moja mbili, kuna vitu ambayo itakufanya ujishuku, kwa sababu walimu part of their training ni kuangalia mtoto tabia, mbona leo yuko hivi, what is different?
Ndiyo.
Kama wazazi, kama jirani, lazima tulee mtoto wa community kama ni wetu. Mambo ya siku hizi ya kuacha mtoto kama ni wa familia inafanya tuna lose sana watoto kwa drugs ama vitu ambavyo haiwasaidii kwa kimaisha.
Naam, naam. Naam.
But tukiweza kupick vitu kama hizo ndio itasaidia. Mfano utapata mtoto ako withdrawn, eh? Alikuwa kitambo ni mchangamfu, anacheza na wenzake, but tunakuta kuna wakati anakaa peke yake. Hiyo ni ishara kujiuliza kwa nini anajitenga, kwa nini ana upweke, yuko peke yake. Ana maalama zingine hazieleweki, amekaruzika mkono, Kwenye macho kuna bloodshot hivi, labda kuna circle nimepiga weusi, ama kuna mahali labda ulimi imefura, lip imefura, ama mwili, ama ukimgusa anakwambia ah, ana maumivu, ama akitembea ana limp, like unamuona hayuko sawa. Ukimuuliza nini mbaya, anakwambia naumwa. Unaumwa wapi? Imekuwaje? Nimeumia mguu. Umefanya nini? Amenyamaza kujibu. Watoto hawadanganyi, si rahisi wadanganyi.
Kweli.
So hakujibu, ananyamaza. Ukimhoji hoji ananyamaza. Tayari hizi ni ishara. Ukiona mtoto ambaye ana wasiwasi kila wakati, mwoga, saa ingine hata kukuwa na stammering, utata wa kuongea, kigugumizi hiyo.
Kigugumizi. Naam.
Akiwa na kigugumizi saa ingine inachangia labda ni that abuse, the violence nyumbani, anakuwa mwoga, anakuwa. Haimaanishi watu wote wenye vigugumizi wamepitia, haimaanishi hiyo ni nio, but kuna uwezekano mara nyingi hutokea kwa inachangia kama kuwa na kigugumizi, like uoga fulani. So maybe uoga ilikuwa kitu ingine, but not necessarily kuwa na kigugumizi that ni kuna violence nyumbani, but mara nyingi that's one of the symptoms. But ni nyingi, utapata atakuwa ni mwenye akiwa kama ni adolescent, because anataka kukwepa violence nyumbani, anaenda kujaribisha dawa za kulevya kwa sababu anataka kupunguza stress. Like anataka mahali kumetulia, anataka mahali hataki hata yani anaona kama amebeba dunia mzima kichwani mwake. Ajui kutatua tatizo la watu wazima na ni mdogo, ajisaidie vipi? So unapata mara nyingi ndio maana watu ambao wako into addictions walianza wakiwa adolescents, cause labda shida za nyumbani zilimchangia ikamfikisha katika hiyo stage. Sasa anaona yeye ni mtu mzima, anaweza akachukua decisions mkononi mwake.
Ndiyo. Ndiyo.
So kitu kama decision moja ni wacha nikatumie dawa nipunguze stress, lakini kumbe maskini anajiumiza in the long run.
No, maskini. So sad, lakini natumai mtazamaji atakuwa anaelewa zaidi kuhusiana na swala hili kwa sababu inaweza kuwa ni mzazi ako nyumbani lakini pia haelewi mtoto wake anapitia swala lipi. Na tukiangalia swala lingine, how does the presence of domestic violence in the home affect children's emotion development and mental health?
Emotional development lazima pia itakuwa affected because basically ni emotions inakuwa affected. Cha ajabu ni kuwa mtoto akiwa ina home yenye iko na hiyo abuses zinazoendelea, mbali na emotion, because emotions mainly ndio inakuwa affected, because atajichukulia kama yeye hana thamani, low self esteem inazidi kushuka because haumpi confidence, haumjengi ki positive, like wewe vitu zako zote ni za kunyanyasa tu.
Ndiyo. Naam.
So hata yeye mwenyewe anajinyanyasa because anaamini hana worth yoyote, ndio maana self esteem inashuka. So hiyo ni emotions. So ana lose confidence, anakuwa very weak, anakuwa one of the people kwa group anafuata tu, yani yeye hakuji kama leadership, hakui mwenye kujipeleka mbele kwa sababu hajiamini. But kitu cha kushangaza na emotional ikikuwa affected, can you believe hata mwili pia inakuwa na matatizo. Saa ingine unapata mtoto anakuwa anaugua kila wakati, tumbo inamuuma, hauelewi historia ya tumbo nini, hajakula kitu tofauti, hujapika kitu ambayo ni amekuwa kitu unapika kila wakati haimdhuru, but yeye kila wakati tumbo, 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 tumbo ina shida gani?
Aha.
Kama si tumbo ni kichwa, like atakuwa kuna sehemu ya mwili ndio ni mahali kuna tatizo. Wengine husema anakuwa na hizi matatizo kupunguza vita nyumbani kusudi mumshughulikie, yeye ndio mgonjwa.
Naam. Naam.
Wengine nasema ni psychological because now hajui vile kudeal na issues, mwili ndio inabeba hiyo, kwa sababu haujui uchungu inasimama mahali ya mwili. Lakini hiyo ndio cha ajabu. So akilalamika kuwa anaumwa kitu kila persistently, constantly, then unajiuliza, kila wakati anaugua hii, kwani daktari wamemfanyia lab test ya hii hawapati kitu, kuna nini inaendelea nyumbani?
Naam.
Like nyumbani lazima ihojiwe, mbali na amekula maharage nimepikwa na magadi, labda ndio imempa tatizo hii, hakulagi maharage imepikwa na magadi. Mbali na hiyo, nyumbani kuko vipi? So walimu especially wa boarding wanatakiwa kuwe chonjo, maanake wanaishi na watoto pale. Mwalimu wa shule ambao hawaishi na watoto wa boarding ni wa day, waangalie mtoto ambaye kila wakati ana, kwa sababu utapata hata performance yao ya shule they really drop. Si hana akili, si ati hashiki, si ati haelewi, ako distracted so much, haconcentrate darasani, ana fail ama is not a poor performing student, not because hana akili, anayo akili but hana concentration. Akikaa anawaza nyumbani, sijui mama anapigwa, Sijui ndugu zangu, sijui kunaenda, sijui baba atakuja ghafla, kama baba ndo ambaye anapiga.
Oh, mashallah, mashallah. Hiyo ni kitu murua sana kuhusiana na hilo, ambao pia watoto wengi wanafaa kujifahamu hao binafsi, na pia mtu anapokuwa nyumbani aangalie vile asipitie masuala kama haya. Na kufikia hapo, acha tuchukue mapumziko. Tutakaporudi awamu ya pili, tutaweza kuendelea zaidi kuhusiana na hili swala zima la children ambao wanapitia domestic violence. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kupata mawili matatu katika awamu ya kwanza. Turuhusu tuchukue mapumziko, tukirudi tutaweza kuendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi ukipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi awamu ya pili. Na mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunaangazia swala zima la watoto wanaopitia dhulma za kijinsia, na dada yetu Farida alikuwa anatuelezea zaidi kuhusiana na hilo. Tukirudi kwake. Assalamu alaikum tena.
Alaikum salam.
Naam, Sister Farida, tulikuwa unatuelezea zaidi kuhusiana na watoto wanaopitia dhulma za kijinsia, na umeweza kutuelezea jinsi inaweza kuwa affect afya ama ku affect nini emotions zao ama ku affect afya ya akili. Na pia katika awamu ya pili tutaenda kuangazia jinsi ni vipi mtu anaweza kumpa nguvu yule mtoto ama anaweza kumsaidia katika kujielezea anapopatwa na swala hilo. Haswa mtu anapopatwa na dhulma za kijinsia, wengi hawajui watasaidika vipi, na kuna mtu labda kuna uoga kwenda kufuata mtu aweze kumsaidia. Ni vipi ambavyo watu wanaweza kuwainua na kuwasaidia kuhusiana na swala zima la dhulma za kijinsia?
Swala nzuri hiyo, manake lazima kuwe na tiba ama kuwe na suluhisho kusaidia watoto wasiendelee kuumia wanavyoumia kama wako katika hiyo hali ya maisha.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Na inawezekana unaweza uka reverse, ukairudisha nyuma madhara haya ambayo alipata kama akiwa mdogo ama akishuhudia katika hizo nyumba ambazo zina unyanyasaji.
Ndiyo. Naam.
Kusaidika bora an adult, mtu mzima ambaye anaweza kuipick hizo ishara, hizo dalili ama kuhoji. Unajua watoto ni wepesi, ukianza kuwauliza, bora ukuwe kuna historia na mtoto. Huwezi tu ghafla ukaona mtoto wa watu unatembea ukaanza kushuku kama ule, atakuwa na uoga, atakimbia.
Ndiyo.
Kama ni mwalimu kuna historia mnaelewana. Kama ni mzazi ama ni jirani ama ni rafiki ama ni familia, kwenye familia ni family member, unaweza ukaipick, unamhoji tu kitaratibu kwa upole, yani na empathy, bila kumhukumu.
Ndiyo. Ndiyo.
So ukimuuliza anahajibu, unajaribu kumwelewa zaidi, kwa nini hakuelewi. Kama unamuelewa mzazi wake, unaweza ukamwongelesha mamake ama babake, unamwongelesha, unataka kuelewa zaidi. Kama hawana habari, like labda ni some violence ina happen na family member mwingine, so wazazi pia wakusaidia na utafiti. But ukishakuwa mwenye kuuliza maswali kama mtu mzima, tayari umeelewa kweli mtoto yuko katika relationship ama uhusiano ambao kuna unyanyasaji, domestic violence, intimate partner violence, yuko pale ndani. Huyu ni wa kupelekwa kwa mwanasaikolojia. Sisi binadamu wengine, yani sisi sote ni binadamu, kumaanisha wale ambao si wanasaikolojia hawana training ya kumsaidia, kumwezesha ajiamini, ajitoe na kureverse process yote. Yani inawezekana hata inataka community empowerment, inataka walimu wakuwe empowered, inataka wazazi wakuwe empowered. Hii empowerment, wazazi na wazazi ni wanajitafutia empowerment kwenye simu, mitandao. So atakuwa ameipata kiasi anayoelewa na labda so effective vile, lakini anaweza kaanzia pale kwa sababu wale ni support structure, ndio dunia ya mtoto. So ni muhimu pia wakuwa nayo empowerment knowledge. Lakini counseling itasaidia kufanya mtoto aweze kuacha kujilaumu zaidi. Mara nyingi watoto hubeba lawama kama wao ndio wenye makosa. Ukiambia mtoto, we mtoto huna adabu, ama unamwadhibu, mtoto haelewi ni tabia ndo ilikuwa inaadhibiwa, like mimi nimekosea mwenzangu, nimempiga, naadhibiwa kwa ajili nimempiga mwenzangu, kwa hiyo mimi ni mbaya. Haelewi yeye sio mbaya. Ubaya ni ile kitendo ya kumpiga mwenzake, na ni kwa sababu labda alichukua kalamu yake ama nini. Kwa hiyo hatuchukui ya mwenzetu.
Akielewa ile ataacha kupigana, ataacha kuchukua mwenzake.
No.
But because haelewi ile, atakuwa anachukua kitu kingine. Kwa hiyo kuchukua kalamu ni mbaya, basi nitachukua rula, lakini bado ataadhibiwa. Mtoto kuelewa yeye sio mtu mbaya ni funzo ambayo lazima wazazi, community members, walimu wa madrasa, wote wakuwa wanaelewa, kuelimisha watoto kuwa wao kiasili yao si watu wabaya. So unajaribu kumempower tangu akiwa ni mtoto tu, na vitu vingine katika unamuencourage like kwa activities za community za nyumbani. Counseling itasaidia because inaharakisha your process, inasaidia in depth, kwa undani. Haiwi tu ile wewe unajua ukipata mtoto anafanya kitu kizuri unampa hongera hiyo wakati.
Ndio.
Wakati mwingine itakupita usione ama uko busy ama that's why counseling inakuwa ni purposeful. Nia na lengo ni kusaidia mtoto ku reverse the damages, the pain, the injury, the harm yenye amepitia, kusudi arudi kwa unaita kama refresh button, kama vile kwenye kompyuta, achangamke sasa, aanze kuona makosa sio yake, na alafu aishi kimaisha, atafute kukua mabadiliko na kutafuta support structures zitakazomkuza positively. The same way na victims kwenye domestic relationships, lazima aelewe makosa sio yake. Unajua kuna wakati, kila wakati ikitokea abuses ama kunyanyasaji, mtu anajilaumu, labda mimi ndio nimechangia kweli, labda kweli mimi natakiwa nibadilike, labda nikianza kupanga vitu mapema, labda nikianza kupokea simu. Na hata sio hiyo, sio wewe mwenye makosa. Makosa sio ya victim, makosa sio ya victim. Sijui kama naweza nikairudia nikaweka kwenye capital letter niirushe, mtu aelewe, makosa sio ya victim, makosa sio ya mtoto kwa vile vile.
Asante, asante sana kuhusiana na hilo. Na kuhusiana na masuala na social media, sahii mitandao ni mingi na watoto wanaangalia vitu vingi, na mtu anataka kuangalia hasa hizi action movies, mtu anataka kuangalia ende akajaribu, ama pia yani kule nyumbani mazingira yake. Hizi social media, hii masuala na mitandao inaweza kuchangia katika domestic violence.
Inachangia, ina sehemu yake inayochangia. Mtoto anainukia kuona movies tunazoziita za action, Hero anakuja na nguvu, anampiga mwenzake. Ile kupigana, mtoto anaona ni kawaida kwa sababu wewe unatetea haki, suluhisho ni umpige. Haoni suluhisho inaweza kuwa ni kuongeleshana, kumkataza, lazima kupigana. Ile damu kumwagika, ukiona mtu anakatika, alafu kwenye sinema siku hizi, mitandao siku hizi wanaonyesha, tunaita very traumatic ways of killing huyo mtu mwenye unataka kuonyesha anaadhibiwa. So ukiona mtu anakatwa kichwa, mtu anatokwa na damu, parts za mwili zinatolewa, yani inafanywa kama vile, yani inakuwa ni very harmful kwa mtoto kwa sababu akili haijakomaa.
Ndio.
So anaiona inatisha, anakunja uso like anaona kama vile hii sio kawaida, but kila wakati anaiona social media, mtandao ndio hizo zinazoleta, inakuja inakuwa kawaida. Akipigana na mwingine amuumize, amng'oe macho, haoni amemfanyia kitu cha kubwa hivyo, anaona kama tu si imetoka tu jicho. Like haoni madhara hiyo because imekuwa normalized na mtandao. Inafundisha violence, inaonyesha violence ni kawaida. Ama ukiona kwenye mtandao the same way, katika familia moja anapigwa kofi, alafu anaambia usirudie tena, alafu anatulia ama analia, alafu siku inaenda. Inaonyesha hiyo ni kawaida. Mitandao inachangia, culture zetu zinachangia. Kuna mila zingine huku Kenya huwa inaonyesha kupigana ni kawaida, usipopigwa hupendwi. Ni mila hizi, ni culture ambazo zimefanya vitu kuonyeshana masculinity, men ndio wanakuwa ni their right, it's their place. Ni kama kuenhance ama kupromote masculinity, uume. But in reality ni kumshusha hadhi the other gender, mwanamke, kwa communities ambao wanaume ndio wanapiga. Kuna communities ambao wanawake ndio wanapiga wanaume. Wanaume wanaona hawajifai, hawana, so wanaenda into a lot of addictions. Kuna communities kwa hapa tu Kenya ukiangalia utapata wako very high on alcohol addictions because of this feminist, the matriarchal society ndio ina dominate hiyo eneo, yani wanawake wanapewa sifa za kuwa ndo kama wanaume yani. So wanaume wanakuwa hawana, so wao ndo mara nyingi ndo wanakuwa the abusers.
Mtihani kweli. Na vile umesema kuhusiana na masuala na culture, kwa hivyo kumaanisha kama culture ya watu fulani Imezoea kufanya kitu fulani, hata ule mtoto akikua ataendelea kufanya kitu kama hicho.
Kwa sababu imeinormalize, imefanya ni jambo la kawaida. Ni wale ambao katika huduma ya kwanza kitambo ulikuwa ukiambiwa mtu aki nosebleed, akitokwa na damu puani, eka kichwa juu uchune, sio? It's wrong. Ukiweka kichwa juu, damu inaweza irudi kwa mdomo. Mdomo haina, iko very sensitive. Damu ikipita, kwa sababu pua na mdomo kuna sehemu huko ndani imeshikana ndio ipite kwenye koo. Ukirudi nyuma, kitambo inarudi, inaweza ikaingia bahati mbaya kwa mdomo. Mdomo iko na kitu inaitwa gag reflex kule juu, so ikipata taste ya damu, the next thing ni kutapika because labda haiwezani na hiyo taste. So rahisi, badala ya nose bleeding unamwongeza na kutapika because tumbo haiwezi kudigest damu. Hatutaongelea swala wa Masai. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni culture yetu, mila ya, kwa sababu tumezoea, tumekulia tukijua mtu aki nosebleed, chuna pua, angalia juu. Sio sawa. So tuna realize, okay, mtu aki nosebleed si lazima angalie juu, lakini kufinya pua ni ile ile, finya pua ibane kabisa, anaweza pumua na mdomo, lakini akae kama amekaa tu upright. Haina haja ya kuangalia juu, si bado damu itastop. Muda tu ni unaweka kama dakika 2, but tunabadilisha hizo mila zetu za zamani cause hazitusaidii, zinaharibu. Kwa kama mila inaharibu, yaache. Ina faida gani? Haitujengi, inatuharibia, inatushushia,
Kutushushia.
Inatushushia thamani.
Ndio.
Kwa nini tufanye our sense of self worth kutushushia thamani? Kwa nini endelee kutukandamiza? Ina faida gani?
Ah, sawa. Na kuhusiana na swala hilo, ukiangalia jamii sasa hivi inazidi kuelimika, jamii sasa hivi wameamua acha tutoke nje tuangazie masuala kama haya. Vipi jamii sasa hii imechukua mikakati gani katika kuhakikisha kwamba hili jambo la kudhulma za kijinsia kwa watoto zinapungua?
Unfortunately, ama tunasema kwa bahati mbaya, society bado haijaamka kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya familia. Hata kusema jamii vile tunaunganisha bado na serikali, yani court cases zetu, madaktari, yani system zetu hazijachangamkia masuala ya kudhulumu ya kijinsia, hizi domestic violence, intimate partner violence. Hatujafikia huko kusema ukweli, tuko mbali sana, lakini sio ati tukose imani. Inaanza sisi wenyewe kwa wenyewe. Kama hapa mtu ambaye anasikiliza kama mtazamaji, yeye mahali anasikiliza hii, akiangalia kipindi ako affected, anaona, ah, huyo ni mimi, hizo ishara nimesikia, mimi pia nipo, ah, inaweza kuwa pia mimi niko kama ni victim, eh? Naanzia wapi? Nyinyi mna namba zenu za simu mnaweka kwenye TV. Anaweza katuma message, hebu nielekeze zaidi, ni nisaidika vipi ama nianzie wapi? Nyinyi mtamsaidia kwa kujibu, wacha tutafutane labda mwanasaikolojia tumuulize, alafu tukuambie. Unaona, mnakuwa link.
Naam.
So tayari kama society mnaingia, mnachangia, mnasaidia. Kijamii, tukipata kuna mtu wetu mmoja ambayo kila wakati kuna kitu tunamshuku na maalama kila wakati, anakuwa mgonjwa kila wakati, mtu ametuambia anapigwa ama kuna nyumbani kuna vurugu, tuende tuwasalimie, tujulie hali kunaendaje, kuulizia, kujaribu kumsikiza na kumwonyesha hadhi yake, tunaweza tukamsupport kubuild self esteem, kumempower, kumwonyesha the sense of self worth is important. Kidogo itajenga na kumfanya aweze kujiamini, ajue anataka kufanya nini. Tumwambie achana na hiyo relationship, tunamwambia wewe unaonaje, lakini kwa sasa angalia watoto, angalia afya yako, angalia hali mwenyewe, azingatie mpaka amue anatakaje. So we have to empower community, but tuko mbali sana. System zetu tunajaribu, hata hii perhaps itakuwa mojawapo ya jinsi ya kusaidia community.
Insha Allah, insha Allah. Shukran sana Sister Farida, katika hii awamu ya pili umeweza kuangazia masuala mengi na jinsi wanavyoweza kusaidika, na naamini pia kuna mashirika kadha wa kadha ambao pia yanashughulikia masuala na dhulma za kijinsia na tutazidi kuangalia zaidi swala hili katika vipindi vinavyokuja ili kujua kwa undani zaidi kuhusiana ni vipi ambavyo mtu anafaa kufanya ama ni kipi ambacho Watoto wanafaa kusaidika vipi, kwa sababu mwisho wa siku ndo jamii ya kesho. Watoto wa sasa hivi ndo jamii ya kesho, na hatutaki jamii ya kesho izidi kuharibika kama vile jamii ya sasa hii. Sasa hii watu wanapuuza, inabidi watu watilie mkazo swala zima la dhulma za kijinsia upande wa watoto na pia hata upande wa watu wazima. Naam, kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kupata mawili matatu kutoka kwa dada yetu Farida. Ameweza kutuelezea mengi na mengi katika awamu ya kwanza na pia katika hii awamu ya pili kuhusiana na watoto wanahusiana vipi na dhulma za kijinsia kwao. Na kwa maswali mengi, labda mpenzi mtazamaji, ukiwa na maswali zaidi unaweza kutumia swali lako kwa 0745553355. Narudia tena 0745553355. Hapo mpenzi mtazamaji, tutaweza kukujibu swali lako ama tutaweza kukujibu swali lako ambalo litakuwa linakusumbua, ima ni katika Afya na Ustawi ama pia ni vipindi vingine ambavyo utakuwa vinakusumbua. Naam, kwa hayo machache ningependa kutakia Ramadhan Karim wa saum makbul. Maasalam.